Niseme wote kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usihofu, hii salamu nitaitolea ufafanuzi. Hii ni dua njema, na leo tuko kwa Isaya na mvua inanyesha. Narudia tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maana ya assalamu alaikum ni amani iwe juu yenu. Kwa hiyo hakuna hofu juu ya kuipokelea salamu hii. Mheshimiwa Diwani, habari ndio hiyo. Ukisikia mtu anakusalimia asalamu alaikum, anakutakia rehema na amani. Ndugu zangu, mimi kama nilivyojiarifisha kwa majina, naitwa Mohamed Giriki, ni mjumbe wa halmashauri BAKWATA wilaya. Ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi ya wilaya, katibu wa CCM wilaya, katibu wa wazazi wilaya, mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa wazazi kata na wajumbe wote waliohudhuria katika mahafali hii. Mimi sina la kusema, niseme tu kuwa Mungu atujalie sote kwa ujumla wetu, rehema na amani ziwe ni juu yetu, na sehemu ya kuilinda amani pia iwe ni wajibu wa kila mmoja. Baada ya kuyasema hayo, nipende kusema tu kwa ufupi ni kwamba wajumbe wote wa halmashauri zote za taasisi zote za dini wakiwemo maimamu, halmashauri zao za kata, BAKWATA, wilaya mpaka taifa, wachungaji, mapadri na mapasta kama wapo, wote wajijue kuwa wajibu wao ni kudumisha amani na upendo kwa Watanzania na sio vinginevyo. Hawa ni miongoni mwa wasaidizi wa kamati ya ulinzi na usalama wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ni wajibu wetu sisi kuyasema kama viongozi bila kupepesa jicho wala kumumunya maneno. Ndugu zangu, ndugu wageni rasmi, katibu wa CCM, sisi tuko pamoja sana. Naomba mtutambue kwa ukaribu sana viongozi wa taasisi ya dini za Kiislamu, haijalishi madhehebu yetu. Uislamu una madhehebu yasiyopungua 9, lakini Qurani na mtume ni mmoja, kitabu ni kimoja, mtume mmoja. Na kwenye Ukristo, Ukristo ni dini ambayo imekuja na sisi tunayemuita Yesu ibn Maryam, nyinyi mkamuita Yesu. Lakini kuna madhehebu mengi, lakini taasisi ni hii moja, na mtume anayeabudiwa hapa na kuaminiwa kuwa ndio mwenye ujumbe sahihi kwetu ni huyo mmoja. Kwa hiyo kwa mantiki hii Mwenyezi Mungu ametuumba watu wa makabila na dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali, mila mbalimbali, ili tupate kujuana na kuheshimiana, na isiwe ni njia ya kupata upenyo wa mifarakano na kuitafuta amani. Lazima tuitafute amani kwa pamoja. Ndugu zangu, hii ni sherehe ya ndugu yetu Isaya. Mwenyezi Mungu, Bwana Isaya na wote uliowaalika wakaitika, kwa baraka ya siku hii ya leo, Mwenyezi Mungu atujalie rehema na amani, upendo na amani vitawale Mberi, Paratimbo na wilaya ya Kiteto. Hali kadhalika tunapoitana basi tuitikane. Utofauti wa makabila na dini si sababu ya kusema tukiitana tusiitikane. Ubinadamu hauvuliwi. Ubinadamu hauvuliwi kama koti useme jua limewaka, ngoja nilivue hili koti. Ndugu zangu, ni mengi ya kuweza kusema. Nishukuru kwa kupewa nafasi hii na niweze kuirudisha maiki hii kwa wahusika, ima kwa ma MC ili waweze kutuendelezea taratibu mbalimbali za sherehe hii. Viongozi wangu wenzangu wa wilaya na mheshimiwa diwani, naomba tutambuane, Sisi ni wamoja, tupendane, tuheshimiane, tuhurumiane, tusaidiane na tukiitana tuitikane. Mpaka hapo niseme sherehe oye! Mberi safi! Diwani safi! Katibu wa CCM safi! Katibu wa wazazi oye! Mwenyekiti wa wazazi oye! Asanteni, asanteni, asanteni sana.
Asante kwa kuitazama OTV.